Marioo, inakuaje?
Poa sana.
Hongera sana kwa kazi nzuri unayofanya.
Nashukuru, asante.
Tunataka tujue ilikuwaje ukaenda kuja na hii challenge ya Shisha Challenge. Unajua ni wewe wa kwanza kufanya tukio kubwa kabisa kwa ajili ya challenge.
Yeah. Nimefikiria tu nimeona sasa hivi naona dance imechukua nafasi kubwa pia kwenye mziki wetu. Sio Tanzania tu, duniani kote. Hata kina Burna Boy wanavyotoa nyimbo zao, nyimbo yake ile imehit kwa sababu ya ile kitu alichokifanya pia. Kwa hiyo nikawa na umuhimu mkubwa. Isitoshe mimi nimezungukwa na dancers ambao kama kina Chino unavyoona hivyo, kina Pap, kina nani, kwa tukashauriana tufanye kitu kwa ajili ya wao.
Okay.
Kwa hiyo tuka-arrange hiyo kitu na nashukuru kwamba wamepokea kwa mapokezi yamekuwa mazuri na wamefika vijana wengi na walifanikiwa kufanya challenge. Bahati mbaya au nzuri, mimi nilichelewa kidogo nilipata emergency, lakini nafurahi kwamba kina Chino walikuwepo wakaniwakilisha na jambo limeenda vizuri.
Okay, lakini pia ulienda vipi kufanya kazi na Mr. Nice? Japo watu wanasema kule ndani Mr. Nice anasikika kwa uchache jamani. Kwa nini umewanyima vionjo?
Sana sana tumetumia vionjo vyake kuanzia kwenye biti. Ilianza kwenye nyimbo ya Mr Nice.
Okay.
Kwa hiyo hata zile woi woi wo na King'asti pia zimetoka kwake. Kwa hiyo hiyo tu imetosha sana kusema kweli.
So ulikuwa una appreciate kile.
Yeah. Nime appreciate hicho kitu ambacho wazee wetu wamekifanya na ilikuwa ni nyimbo nzuri, na mimi nimekuwa nikimfuatilia Mr Nice toka nilivyokuwa niko mdogo na nilikuwa nampenda sana, nilikuwa napenda nyimbo zake.
Okay.
So haja yangu ilikuwa, yani ndoto yangu ilikuwa kufanya naye kitu.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu sasa hivi iko nafasi ya kufanya kazi na mtu na ukawa umeshirikiana naye hata kama hamkuwa studio, unaelewa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kusema kweli hatukuingia studio, lakini nilitumia baadhi ya vionjo vyake yeye.
Vionjo vyake. Okay.
That's why nikaona bwana nimshirikishe ili royalties zake ziende vizuri zaidi kwa kishindo.
Okay. Umeanza kwa kuappreciate kile alichokifanya miaka ya nyuma. Vipi? Kuna mpango wote wa kuingia studio yeye aimbe na wewe uimbe kivyako, sio kuappreciate kufanya alichokifanya yeye?
Yeah, tayari tuko kwenye hii process na inaweza ikatokea kitu kingine pia mimi na yeye.
Okay.
Inaweza ikawa ni ya kwake au inaweza ikawa pia mwendelezo ya kwangu.
Okay.
Lakini kusema kweli nichukue fursa hii pia kumshukuru yeye kwa kukubali ombi langu. Na mapokezi nafikiri mwenyewe umeanza kuyaona kabla hata watu hawajajua kama Mr Nice yupo kwenye hii ngoma ya Shisha.
Okay.
Ngoma imebust, ile challenge imekuwa kubwa na sasa hivi imetoka, uwepo wake mzee mule ndani pia ume make sense sana. Niseme nashukuru sana.
Okay, lakini pia watu wanajiuliza, Marioo alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walitambulishwa kuperform Wasafi Festival pale Mwanza, lakini hakuna hata sehemu moja ambayo Wasafi Festival imepita tumemwona Marioo. Nini kimetokea? Kwa nini hauperform?
Labda wewe tu hujaniona, mimi nilikuwepo, nimepiga show Mtwara.
Okay.
Yeah.
Oh, yeah.
Baada ya hapo nikaa niko na ratiba nyingi.
Okay.
Unavyoona hizi ratiba zote ambazo nimezifanya kwenye hizi weekend zote ilikuwa tayari ziko kwenye mpango. That's why sikuweza kuchukua tena show nyingine kutoka Wasafi.
Okay.
Lakini kwa sababu hazijaisha, kuna baadhi ya sehemu pia nitakuwepo kwa sababu tushaongea pia na management ya events. Kwa hiyo zipo sehemu ambazo watu watarajia kuniona pia.
Okay, lakini rumor has it kwamba kuna namna fulani Marioo wakati ameenda Mwanza aliwekwa kwenye okay, Mwanza ni mistake na Mwanza kwanza, ile ya kutambulishwa ile, aliwekwa kwenye kikao kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unashauriwa na watu wa pembeni, hivyo vitu vinakudidimiza, unatakiwa uwe sawa na Biggie and stuff like that.
Mtwara. Mwanza.
Baada ya kupiga show ya Mtwara ikawa kama umejichimbia, ni kama kuna kaugomvi hapo katikati kapo. Haya maneno yana ukweli?
Hapana, hapana. Mimi sijawahi kuwa na ugomvi na mtu yoyote, msanii yoyote kwenye industry ya Bongo Flava.
Okay.
Yaani muziki kiujumla na hata Bongo Movie, chochote sijawahi kuwa na shida na mtu yoyote.
Okay.
Yes, mara nyingi sisi kama binadamu kuna zinatokea vitu vidogo vidogo, lakini havijawahi kutokea vitu mimi labda na watu hawa ambao wanawazungumza.
Nisaidie kujibu hili swali. Mara ya mwisho umeongea na Harmonize ni lini na mlizungumza kuhusu nini?
Nimesahau muda mrefu. Na kwa sababu pia sijakutana naye na tumekutana leo, lakini hapa tumeongea tu kawaida, tumesalimiana.
Bahati mbaya hatujai capture kwenye kamera.
Yeah. Lakini sina shida na Harmonize wala mtu yoyote.
Okay.
Yeah.
Okay. Baada ya kufanya interview yako ukamzungumzia Abby Chams na kusema kwamba hukupenda, alikuwa sio mtu mwenye shukrani na nini, na yeye akaja kufanya interview akasema alishangaa sana kwa nini wewe uliongea vile while sio vitu vya kweli, ile ngoma sio kwamba yeye haku appreciate, alishangaa tu umempatia Alikiba and stuff like that. What's your take?
Sitaki kuongelea hilo. Tuna kitu kingine. Tuna issue nyingine.
Okay, sawa sawa.
Okay, let's go.
Mzee ulikuwa mtoni bana.
Yeah.
South kule hivi tuliona ulishare baadhi ya ile moment ambayo ulipitia wakati ulipokuwa kwenye ndege. Hem, tuambie zaidi ilikuwaje bana na vipi vilitokea na ulikuwa unajisikiaje wakati huo?
Kusema kweli sikuwahi kukutana na situation kama ile, kwa hiyo yani niliogopa Sana, yani naweza kusema kwamba nilikata tamaa ya kuishi kwa sababu nilikuwa na watu ambao pia wamesafiri safiri sana, Aba na watu wengine pia, umeona. Kwa hiyo baada ya kutokea ile kitu nikawa naangalia wao kwanza, na wenyewe wakawa wanaogopa. Bahati mbaya zaidi hata wale wahudumu pia walikuwa wanaogopa, nilikuwa naona nyuso zao. Kwa hiyo niliogopa sana na nilikata tamaa ya kuishi. Nikawa naongea tu, nikawa nasema da isee wanangu, da atalia sana kina Jaiva, kina Chino, unanielewa vizuri. Wazazi wangu itakuwaje, unanielewa vizuri. Umeona, najaribu yani ilikuwa hivyo, situation ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wangu. Sio mimi tu, watu wote, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Ndege imepaa tu kufika hewani ikaanza kupiga kelele kubwa. Kwa hiyo baadaye tukaja kuambiwa kwamba kulikuwa kuna shida ya kuna labda sio kwenye mlango, sikuelewa haikukaa vizuri, kwa upepo ulikuwa unaingia ndani. Lakini niliogopa sana na nilikata tamaa kuishi.
Okay.
Nikaona kabisa hapa tutakutana leaders.
Sawa, share na sisi. Nikimuita mama mkwe nadhani sitakosea sana. Kajala anamzungumzia. Niliona comment ya Jaiva akimuita meneja na vitu kama hivyo. Ningependa kujua Kajala anahusika naye kwenye kusimamia labda.
Hapana. Hapana, hapana. Hapana. Jaiva na mke wangu Kajala pia anapenda muziki wa Jaiva, unanielewa. Kwa hiyo sometimes huwa labda anataniana tu kwamba itabidi uni manage na nini, nikawa naitana manager. Lakini mimi nafurahi the way ambavyo ananipa support kubwa, sometimes sitarajii, lakini kiukweli hiyo love iko natural yani. Sio kama unaelewa vizuri. Nimefurahi na nafurahi uwepo wake katika maisha yangu.
Okay, lakini pia watu wanasema huko mitandaoni kwamba kipindi ambacho mwanamke wako alikuwa na ex wake alikuwa ni mtu wa photoshoot na nini, lakini kipindi chako wewe umpeleki vacation, umfanyishi photoshoot, walisema mpaka akaenda photoshoot zile za Barbie, zile za pink. Ni kweli wewe upendi akiwa mtu wa mitandao sana, ma photoshoot kwa sana, wewe ndio umembadilisha kwa namna hiyo au imekuwaje?
Bahati mbaya au nzuri, unajua mimi nilikuwa nilimpenda kwa sababu yeye jinsi alivyo na nini na nini. Kuna vitu vingi vinaongelewa lakini nilikuwa sijali kuhusu hilo. Kwa hiyo nikajaribu kuchunguza kuhusu yeye. Pia nikagundua kwamba vitu vingi ambavyo yeye anasema navyo sio kweli, havipo, unaelewa. Kwa hiyo mimi nijaribu kutafuta namna nyingine ya yeye kuishi, kwa sababu naamini kwamba yeye pia anaumizwa sometimes kusingiziwa vitu au kupata comments mbaya na nini na nini. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimekuwa mtu muhimu katika maisha yake, so najaribu kumtengenezea mazingira ambayo hayatamuumiza, sio kama zamani. Lakini sio kwamba eti ana picha kali, picha hizo anazo, sema tu yeye mwenyewe kaamua kubadilisha maisha yake. Yaani yuko sawa kifupi, naweza kawa yuko sawa kuliko hata zamani.
Okay, na mara ya kwanza Mwijaku alisema kwamba ni mjamzito, baadaye akaja kusema ujauzito umetoka na nini. Kuna plani zozote za kupata mtoto, ndoa,
Of course tunaweza tukawa na hiyo plan kwa sababu tayari sisi ni wachumba na mimi naye mchumba wangu, mchumba wangu.
wachumba? Ushatoa mali?
Mambo haya kuhusu, ngoja kwanza nitakwambia baadaye.
Sasa mchumba mpaka huo umetoa mali mzee.
Okay, listen, ni mpenzi wangu, naelewa vizuri. Na kama ni mpenzi wangu, tukishakuwa wapenzi, kama tuna malengo lazima tufikirie kuhusu familia na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo tarajieni tu, lakini kwa sasa hivi bado kidogo.
Okay, so hapo tuko Tanzania, Paula ni na wewe ni dini mbili tofauti. Ushazungumza kuhusu dini maybe nawe ukamfuata mwenzako
Tutaizungumza hiyo, imekaa kifamilia zaidi, alafu iko very sensitive.
Kubaliana pande mbili.
Tutaongea naye nini.
au unaweza ukamfuata bibi.
Yote inaweza katokea. Yeah, nafikiri.
Okay, asante kwa muda wako Marioo.
Nashukuru, asante sana.
Mahusiano serious. Akauliza sio inaweza ikawa ni project za kutumika tu baadaye ikapita.
Sasa kama ikiwa project ya kutumika, si mwanamke ndio ameamua kujiweka kutumika.
Kujitengeneza hivi.
Kwa sababu wewe ukija nyumbani kwako nakwambia nitandikie, ukikubali kutandika si maamuzi yako. Nikwambia nipikie, ukikubali kupika si maamuzi yako. Unaweza kusema bwana mimi sipiki mpaka au sipiki mpaka uniletee barua. Kwa hiyo mimi nikwambia nifulie, ukaweka kucha zako pembeni ukanifulia. Kwa hiyo mimi nikwambia usifunifulie. Inatakiwa uwe na akili.
Okay, DC, jana Marioo bwana alifanya interview na kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza na kolabo mbili ya Mbosso na Diamond, lakini zile kolabo hazipo kwenye albamu zake zote, na aliulizwa kwa nini.
Na zile collab mdogo wangu haziwezi kutoka kwa sababu sifa moja ya Mwambino ukimfunika nyimbo haitoki. Na mule Marioo aliamua kuua. Mimi nimesikiza zile demo, nimezisikiliza. Mimi ni mtu wa kwanza kuzisikiliza. Hata hizi video leo kabla hazijaja hapa mimi niliziangalia. Nilivyoziangalia hizi video nikasema hizi video za moto, kwa sababu video Vixen na video King wote walitumika ni wa moto. Huku Paula, huku mama yake, huku mzee. Unaonaje kitu kwa kikali? Kwa hiyo nikwambie tu alichokifanya Marioo kwenye hizo nyimbo Hata ingekuwa mimi ningekuwa naimba, nisingekubali kutoa. Yaani mtu kaja na mtazama afu ananifunika, kwa sababu na kikubwa kinachowatisha Marioo amefanya national anthem ile alofanya na Harmonize, ule wimbo ni mkubwa. Naogopa. Kwa hiyo akahisi hapa nitafanya nyimbo gani nyingine nipo. Kwa hiyo wakajitahidi wale kuufunika, wakajikuta wanafunikwa wao.
Okay. DC, kuna baadhi ya watu huwa wanamuonea huruma sana Marioo kutokana na kuingia kwenye mahusiano na Paula. Kuna watu wanasema Marioo, ukiingia kwenye mahusiano na Pau ni lazima huo unamhudumia Pau na mama yake. Kwa jinsi tunavyomtazama Marioo, ana uwezo wa kufanya hicho kitu?
Sasa Marioo hela anazo, lakini sasa anaweza akafilisika. Kuhusu kwenye hela, hela anazo, ila anaweza akafilisika. Maanake wale wanajua kutumia hela. Wale wanajua kutumia hela, hela wanajua kuitumia kwa kweli.
Na Pau she's expensive unajua.
Nisikufiche. Lakini sasa expensive kwa ipi? Yaani anaongozwa na mamake yule.
Ana duka la milioni 500 japokuwa sasa hivi alionekana.
Sasa duka si hela ya Harmonize ile, duka ni hela ya Harmonize, kila mtu anajua. Duka ni hela ya Harmonize. Kila mtu anajua. Kwa hiyo sasa hivi wafungue duka ndio tutajua kweli Marioo ametumika. Lakini sasa hivi unanunua nguo utasema expensive. Yaani Marioo ashindwe kununulia nguo wewe mtoto wa kike. Marioo ashindwe kumnunulia nguo mama yake. Yaani wafanye investment ndio tutasema Marioo katumika.
Okay.
Kwa sasa hivi hata waseme wale wafanye nini, ni hela za kawaida.
Unahisi kufungwa kwa lile duka ni kutokana na kuishiwa kwa pesa kwa sababu ametoka kwa Harmonize?
No, sio kuishiwa kwa pesa. Duka linataka commitment. Biashara ya duka inataka commitment. Biashara ya duka inataka mpango. Kwa sababu usifikiri shabiki wa Paula ndo atakuja kununua bidhaa yako. Hata wewe ukifungua biashara leo, usifikiri rafiki yako atakuja kununua. Rafiki yako hawezi kuja kununua hata siku moja. Anayekuja kununua sio rafiki yako. Rafiki yako hawezi kukusupport wewe mafanikio. Hakuna rafiki anayemshika mwenzie katika mafanikio. Kwa hiyo duka limefungwa kwa sababu yeye alifungua biashara kuhusu na fan base kubwa na marafiki wengi watakuja kufanya biashara. Hiyo ni kosa. Watakiwa wanapofanya biashara muwaze, mtazame mtu mnene. Usijitazame wewe na watu wanaokuzunguka pota bwani ize tukeli, mtazame yule, sema mimi customer wangu nataka awe
Kwa mbali
Tabu Mtingita.
Okay.
Angefanya biashara, lakini alijitazama yeye na marafiki zake. Viguo vinamtazama. Kwa hiyo ilikuwa lazima afunge. Kikubwa tu nimwambie sasa hivi ipo mkono salama kwa Marioo chini ya Aba producer, anaweza akapa ushauri mzuri akafanya biashara. Lakini kikubwa tuseme tu usiku wa leo umekwenda kuandika historia kwenye taifa hili. Usiku wa leo umekwenda kuonyesha kudhihirisha kuwa Marioo ameamua yani kuinua mapanga sasa. Maana hapa ni ushindani. Imagine show kama hizi zamani mlikuwa mnaziona kwa Harmonize, show kama hizi mlikuwa mnaziona kwa Alikiba, leo Marioo anathubutu. Mshanipata? Leo Marioo anathubutu. Kuna watu walitamani kuweka event leo. Kuna watu walitamani kufanya vitu baada ya kuona maandalizi ya 3D wamekimbia.
Okay.
Kwa hiyo niwaambie tu Marioo amekuwa sasa. Huu ni wakati wake atafute hela, apate pesa, invest.
Sasa bwana DC.
Kwa kumtazama Marioo na Pau, kuna ndoa pale tumemwona Dula leo ameoa.
Ndoa hakuna, ndoa hakuna, no, ndoa hakuna, ndoa hakuna.
Tumeambiwa mwezi wa 7 DC.
Nakunya hapa mpaka Mwenge.
Sasa
Yaani wale nisikivi, mimi nimo kwenye ndoa, wanaoingia kwenye ndoa wanajulikana. Pale ni wakae watumiane, kila mtu amtumie mwenzie friend with benefit. Huyu amtumie mwenzie aende mjini na huyu amtumie mwenzie apate endorsement. Hicho ndio kikubwa. Lakini ukisema swala la ndoa, jamani, ndoa sio kwa hapa wadogo zangu. Alafu muoaji asemi.
Neno moja kwa Dulla Makabila leo ameoa DC.
Yaani wewe ukitaka kuoa, I'm so proud of him. Nimempongeza sana, ameoa. Wanasema sisi Waislamu tunasema ndoa ni sunna. Ni sunna kubwa ametekeleza. Kwa hiyo tumuombee dua, ni nusu ya dini. Tumuombee dua. Mdogo wangu simu yangu hiyo. Ndoa ni nusu ya dini.
Sasa bwana DC, tunaokoaje wasanii ambao mfano kama sasa hivi Marioo amefanya kitu kikubwa, tunaokoaje kupata yale makolabo ya mbele ambao kama kina Diamond amefanya matukio afu ameondoka?
Ndio. Marioo usimfananishe na Mwambino. Mwambino alikuwa anaomba kolabo. Sasa hivi wa Nigeria waombe kolabo kwa Marioo. Yaani msikremishe maisha wapumbavu nyinyi. Msikremishe maisha kabisa. Yaani Marioo amuombe kolabo Davido au Wizkid. Wao ndio waombe kwa Marioo. Zama hizo zimepitwa. Yaani mnataka tuige mambo aibu kwa kutia Mwambino? Kwa sababu tunajua kila mtu anajua Mwambino alikuwa anaomba yeye, ana begi na analipa. Sasa hivi wao wamuombe mtu kama Marioo na walipe kwa Marioo.
Kuna ubaya kwa msanii labda wa Tanzania kuomba collab na msanii wa Nigeria kama Rema?
Sio mbaya, lakini mziki wetu umekuwa kwa sasa. Yaani ni muda wao kuomba kwetu.
Sawa sawa.
Leo umeona vizuri Zuchu, umeona NSB amemuomba Zuchu kufanya remix ya nyimbo yake. Ndio tunataka vile mziki ukue.
Lakini tukienda nje show kama
Achana mambo ya nje wewe. Huu ni utamaduni wetu, mziki umekua.
Can we do the content outside, please? Asanteni. Can we go out yani pale kwa red carpet everybody?